Na tumekuwa Malava juzi kama wanabunge wa Kakamega, tumesikiza maoni ya wananchi wa Malava, tumeona kile ambacho serikali imefanya pale. Kile ambacho mimi naweza nikasema kama president wa bunge la Kakamega ni kuwa watu wa Malava, hii ni nafasi rasmi ya kipekee ambayo mmepewa kama Waluhya kurudisha zile siku za Mluhya ambazo zilikulwa na nzige. Hizo siku sisi tunaomba zirudi, na kurudi kwake kunaanza na uwepo wenyu na nyinyi kujitokeza kupiga kura tarehe 27 mwezi huu. Na mimi jambo ambalo mimi ninawaomba watu wa Malava, siasa zimeisha, na naweza nikasema kama mwanabunge, kama president wa bunge hili, mchague Mheshimiwa Seth Kuka Ambusini Panyako wa DAP ambaye ni chaguo la Waluhya aweze kuwaongoza kufikia 2027, na sisi kama Waluhya tutakuwa tumerejesha hadhi yetu. Nikimalizia hapo, mimi nataka kukaribisha ama kumwish. I want to wish Seth Panyako early winning when 27th of November 2025 ikifika, may you win Malava by elections by a landslide, so that the whole country, the whole world may know that the people of Malava, the people of Mulembe can make their own decision without being imposed by anybody else. Thank you.
Wanabunge hoye!
Oi.
Wanabunge hoye!
Oi.
Kwa hivyo langu pia ni kuongelea siasa ya Malava, na tulikuwa huko juzi na siasa kweli imeshika, lakini wale vigogo wawili wakubwa ni Seth Panyako na ule mwingine ambaye anaitwa Obama, lakini hana sura ya Obama. Kwa hivyo jambo la kwanza ni hili. Nilipoenda Malava sikuwa najua nani atachaguliwa, lakini nilipofika kule ni wazi kuwa ni Seth Panyako ambaye anafaa kupewa kura. Mbona niseme hivyo? Kiti hicho cha Malava kimekaliwa na viongozi wakubwa kwenye historia ya Kenya na historia ya Magharibi. Kulikuwa na Mlanda Andati, Soita Shitanda akachukua kile kiti, Malulu Injendi akakichukua, na hatuwezi tukapea broker kiti ambacho kimechukuliwa na kimekaliwa na watu ambao wako na heshima kwenye jamii ya Mluhya. Kuna siasa ambayo imechezwa kule ile mbaya. Wanapea kina mama wetu mattress ya 3x6. Vijana wanachukua ID zao wanapewa abstract kwenye police station.
Huyu mwanaume mbona anatupiga picha bila consent?
Mambo haya ambayo nasema ni ya kuhuzunisha sana, kwa sababu nyumba ya Mluhya ni nyumba ya heshima.
Mbona anatupiga picha bila
Mama zetu ambao wamejengwa vizuri, wamepewa ndumbu, atalaliaje kwenye mattress ya 3x6? Ndivyo ape kiongozi ambaye anajiita Obama kura. Wazee wetu na vijana wanapewa 1,500, wengine 200, wengine 50. Unapewa ID, unapatiana ID kwa police station, unapewa pesa. Ndivyo wasipigie Seth Panyako kura. Kwa hivyo ni vyema na ni wazi kuwa ili tuweze kurestore dignity ya Mluhya, tunajipanga siasa ya 2027, na kama tunataka kuheshimiwa kwenye meza, lazima tuende na chama kwenye meza. Ningemsupport ule jamaa mwingine, lakini anakuja na chama ambacho sio chetu. Kumaanisha tutakapoenda kwenye meza ya negotiations 2027, tutakuwa tunaenda na jamaa ambaye haongozi au haendelezi masilahi ya Mluhya. Ni vyema tuhakikishe kuwa DAP inajengwa. Kule kwingine Kabuchai walijaribu kumchokoza Kingpin Natembeya. Naambia wale wa vijana wa yule jamaa ambaye alipigwa na bibi kuwa aheshimu, aheshimu, aheshimu the next leadership The current and the next leadership of Mluya, of the Luhya community. Kama umekuwa na miaka more than 3 decades kwenye uongozi, chama chako kimebaki cha mtaa. Mwingine amekuka ameshindwa hata kujenga barabara ya kwenda kwao, na aliachiwa kiti na babake. Chama ameuzia sahihi uongozi ambao uliopo. Tutawaamini aje kutupeleka sisi kama nyumba ya Mluya mbele? Ni vyema tuachie kiongozi ambaye ametuonyesha kuwa ana nia, ana njia na ako na uwezo wa kutupeleka mbele. Kwa hivyo come 22, come 27th, which is Thursday, just a couple of hours from now, for the people of Malava constituency, the people we love, the people we cherish, vote in Seth Ambusini Panyako as your next member of parliament. Thank you.
Your time is up.
Mwanabunge na wasalimu tena mara ingine, hamjamboni, hamjamboni tena. Mimi kwa majina naitwa Lawrence, nilivyosema hapo nyuma, na mimi nikiwa hapa sehemu ya Lurambi, naomba watu wa Malava wanaopiga kura, wanaofanya siasa saa hii, naomba muweze kupiga, naomba muweze kufanya kura yenu kwa upole, bila vita, bila vurugu, sababu mimi si mwenyeji waga, sijui vile mna nini, sijui vile mnafanya, lakini ningeomba haswa mchague maendeleo zaidi kuliko siasa na demokaya, na muangalie mbele mahali penye mnaelekea kama jamii ya Waluhya, jinsi mwenzangu alivyowaambia, muweze kuchagua chama ambacho itawawezesha kuwaweka katika meza pamoja na meza ya negotiation kama Waluhya. Muweze kuchagua ile candidate ambayo atafanya muwe na nguvu na muwe na sauti kama jamii ya Waluhya. Ni hayo tu, nawashukuru.
Thank you very much. Asante. Karibu.
Asante wanabunge, habari yenu? Mimi ni Masai, nimetoka Kajiado, lakini kidogo mimi niko na hasira.
Sema jina yako. Masai jina mtu.
Naitwa Masai, naitwa Gaddafi.
Sauti kidogo.
Mimi nataka tuongelelee siasa ya Malava. Mimi namwambia Faruk afanye juu na chini, Dangwa apite, na asipopita wewe utahama serikali na utoke. Ingine ya pili, namwambia Kindiki akiwa huko mbele, ahakikishe huyo mwingine amepita. Na nikisema DCP tunasema DCP isikwe chini. Ingine ya pili, mimi nimetoka Kajiado, nataka nimwambie gavana yangu Ole Lenku, Gachagua akikuja huko ahakikishe ametoka na makende moja, asitoke na mbili. Mambo ya DCP hatutaki, wale ni wakora. Na Kalonzo tunamwambia Kalonzo atoke kwa DCP. Tunamwambia Matiang'i atoke kwa DCP, atuachie hao wakora wawili, Gachagua na Kileo.
Matiang'i ako Jubilee.
Wale ni boroka, hawana kitu, wanadanganya wananchi. Wale ni boroka. Mimi nataka niwaambie, na ninamwambia rais wangu Ruto, baba wa taifa wa Kenya, tafadhali kama unaona Gachagua amekushinda, mwite huyo mama wa Tanzania aweke ndani, hata onekana Kenya tena, ama hamishwe aende kabisa. DCP hakuna Kenya. DCP tunasema tawe, hakuna, isikwa kabisa. Hatutaki mambo ya DCP hapa. Tafadhali, hiyo ndio kitu yenye nawaomba. Alafu kitu ingine ya pili, nataka niongee na president huyu wa hii bunge. Naomba unisikie president wa hii bunge. Siku ingine ukikuja hapa na watu usituletee watu maskini. Utuletee watu wenye wako na pesa. Mambo ya kukuja kutudanganya hapa na 50 hatutaki. Na kama hamna pesa semeni tuwapee pesa. Faruk anakuja hapa. Sio kwaje mnakuja kutupanganisha hapa alafu mnatupea 50-50. No, hiyo ni chama maskini. Gachagua anadanganya watu hapa. Na tunasema Ruto miaka 30 ongoza mpaka ukufe, hakuna mtu atakutoa, na hatuna upinzani, hakuna miaka 10. Hatuna upinzani sahi hapa. Gachagua usikanyage Kajiado, utatoka na makende moja. Mbafu wewe.
Haya, haya. Asante sana. Mimi nataka kwanza niwashukuru nyinyi wote.
Sauti.
Na Sauti yangu iko chini.
Iko sawa hiyo.
Na nishukuru watu wa bunge la Kakamega kwa kuassemble hapa siku ya leo. Nataka nishukuru watu wa Malava kwa kufanya campaign ya amani na kushirikiana na viongozi wetu akiwemo viongozi wa chama cha DAP na viongozi wa chama ya UDA kuhakikisha ya kwamba hiyo season ya campaign imefanywa vizuri. Nataka niambie viongozi wa vijana wetu wa Malava na Waluya wetu wa Malava ya kwamba hii Luhya Nation iko na viongozi wake, na viongozi wake wanajulikana, sio wageni kwa macho zetu. Tuko na governor wetu aliyechaguliwa, outgoing governor wa Kakamega County, Governor Oparanya. Tuko na viongozi wetu, governor anayeishi kwa saa hii, Governor Fernandes Barasa. Tuko na viongozi wetu wa Waluya kuanzia kitambo, tunawajua kwa sura, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Tuko na viongozi wetu wa Waluya wenye tunawajua kuanzia kitambo. Hao ndio watu wa kusema msimamo yetu. Na tuko na kiongozi mwenye ametuambia ni kiongozi adili, kiongozi mzuri, kiongozi aliyechaguliwa mara mbili kuwa MCA wa ward na akachaguliwa kuwa leader of minority, kiongozi wetu Ndakwa. Sisi wote lazima tusimame nyuma yake, tumsupport. Yeye ndio sauti ya Waluya.
Thank you.
Mtu yeyote mwenye anakuja kutuambia maneno ingine ya Panyako na watu wengine, tunaambia supporters wake wajitokeze kesho wampigie, lakini kiongozi atakayeshinda kura kesho ni Ndakwa. Hii watu wengine, na tena nataka tuambie viongozi wetu wa Western, haiwezekani ya kwamba
Thank you. Thank you, your time is up.
sijamaliza time yangu.
Thank you.
Nataka tuambie viongozi wetu, vijana wetu wa Waluya, ya kwamba haiwezekani ya kwamba all our MPs, all our leaders wanasema twende mkondo hii na nyinyi mnaenda hii mkondo ingine.
1 minute.
Kesho kuanzia asubuhi na kesho tutakuwa hapa, kesho kutwa tutakuwa hapa kusema ya kwamba kiongozi wetu Ndakwa ameshinda kura.
Thank you.
Asanteni sana.
Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Where is young man? Alikuwa wapi?
Na sio hapa, si uongee.
Acha niongee.
Wacha mimi niongee.
Asante.
Wanataka kuongea na muonekane.
Wanabunge hoye.
Oye.
Wanabunge hoye.
Oye.
Mimi ningependa kuchukua fursa hii kuwa mfupi wa maneno. Kwanza kabisa ningependa kuchukua fursa hii kuwatakia wale viongozi ambao wanawania viti tofauti tofauti katika nchi yetu.
2 minutes.
Nimeona hapa hivi wanabunge tofauti wanaongelea tu Malava. Na mmesahau kuna by elections Kenya nzima. Kuna Mbeere North, kuna Kisa East, kuna kijana mashuhuri Abraham Ayaya.
Kuna kisa.
Tunakutakia ushindi kijana wetu, kijana Gen Z. Na mimi kwanza kabisa ningependa kuchukua fursa hii kuongelea siasa ya Malava, kwa sababu siasa ya Malava ndio siasa ambayo viongozi wetu wengi wamelala huko, si ndio? Mimi ningependa kusii watu wa Malava na wakaaji wa Malava, ifikapo siku ya Ijumaa, Thursday, amka mapema, enda chagua kiongozi ambaye unaona kwa muonekano wako anakufaa na anaweza tetea maslahi yako katika National Assembly inavyofaa. Mimi nimeona tu vituko mingi, mara ndege kila wakati wakina Faruk wanaishi huku hivi. Mheshimiwa Wetangula amekaa huko hivyo kila wakati, amekataa kukimbiza miswada katika nini National Assembly.
Remember, you have 2 minutes.
Wanatafutia mheshimiwa. Give me ample time so that I can air out my issues, please members.
You have 2 minutes.
Bwana Speaker, mimi ningependa kuwasihi, amka mapema, enda patia Bwana Seth Panyako kura yako.
2 minutes.
Kiongozi ambaye anaweza watetea haki zenu. Msichague mtu bongolala, mtu ambaye hata hawezi akatetea maslahi yenu inavyofaa. Mtu ambaye anabebwa na kupelekwa ati pigieni huyu kura, mwana, hatutakubaliana nayo maneno.
Wote wamebeba.
Na nimeona juzi tumekuwa huko hivyo, wakaaji wa Malava wote mmesema kura ni kwa Seth Panyako. Na mimi ningependa kuwasihi pia, kwa sababu na ile mtazamo wangu ambao nimeona Seth Panyako ni kiongozi ambaye anaweza tetea haki zenu inavyofaa. Ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha the women rep wa
Thank you, thank you very much. Huna ruhusa kukaribisha mtu hapa. Don't No, wait.
Ngoja, niko na neno. Before nisahau.
Karibu, endelea madam.
Wanabunge oye! Wanabunge oye! By elections ziko mara tano. Wanabunge, country wide by elections ziko mara ngapi?
Order. Order, members.
Mara ngapi aje?
We have by elections in around five areas in this country.
2 minutes.
What I would like And urge citizens of this country, citizens of specific areas kuna hizo by elections is tunatafuta amani. Wewe beba kura yako, enda upigie mtu ambaye unafikiria atakupeleka katika uongozi bora. Hiyo it is your democratic right. Mtu asikushawishi kwa lolote, popote, kokote. It is your right to vote for anyone you think can take you to the development phase you need. Second, I would like to address the Kakamega artists section in this county. Kumekuwa na shida ya kuwa festivals, our artists wamenyimwa nafasi ya kwenda to these festivals. And Bwana Mr. Speaker, this should come out clearly. I am coming as a representative of Italanyi, our able governor. Amekaa chini, ameongea na the Ministry of Youth, Sports and Culture, and this issue will be addressed immediately. I urge the Kakamega artists to relax and to be hopeful that their issues will be solved with immediate effect, because nyinyi ni watu wetu, you are our brothers and sisters, sons and daughters of this soil. Your rights should be addressed with immediate effect. So this is coming out clearly to Kakamega artists. You should be patient and relax. 30th mnaenda festivals Eldoret, msikuwe na tashwishi. With our able governor anawaambia ya kuwa msikuwe na tashwishi yoyote. Thank you, Mr. Speaker, sir.
Thank you, time, sir.
Able Governor Fernandes Barasa.
Welcome.
Yes.
Fardosa.
You have 2 minutes.
Wewe kama unataka kuongea, acha kukaa huko, ukuje ukae hapa.
Hey, no, you want the speaker. Madam Fred.
Stop talking there bwana.
Listen. No.
Wacha kuongea huko.
Don't talk.
Mimi kama memba wa mwana, oh, wengine wanaweza ongea 1 hour lakini mi 2 minutes.
You have 2 minutes.
Mimi kama memba wa hii chama, one thing I would want to encourage you, see only Malava people. Your vote is a change. Ukienda kupiga kura, una make change. Usipopiga, bado itakuwa change. One thing you need to know is that whatever you do is going to affect how mtakuwa leader mtakuwa mmechagua. So watu wa Malava, kura yako ni siri yako. Mtu asikuambie vote for Seth Panyako na ujui Seth Panyako atakufanyia nini.
Yes.
Do your own research, ujue Seth atakusaidiaje. Mtu asikuambie vote for Obama without knowing Obama atakusaidia na nini. Do your own research. Kura yako, siri yako, na ndiyo itakuwa change. Please do the right thing. Amka, enda ukapige kura. Ukijua mtu unapigia, ataleta maendeleo, ataleta hospitali, atakuundia barabara. Don't just follow whatever everyone is doing. Wanachama wa hii chama hatu endorse anyone. Eh? We will support the right leader, not just anyone. Kura yako ni siri yako. Do it on your own.
Thank you, Madam Speaker.
Thank you very much. Welcome, brother. I'm the speaker.
Niko na nani banili huo.
Relax. I'm the speaker. I'm the speaker.
Okay, anyways.
I know you are here.
Niko na neno ndio.
Asanteni sana. Nichukue fursa hii.
2 minutes.
Mimi nichukue fursa hii kutakia mwenzetu Seth Panyako ushindi. Seth alikuja akasimama useneta kwenye kaunti ya Kakamega, tukamnyima kura. Sasa ni wakati Seth Panyako, ni wakati mwafaka watu wa kule Malava. I wish ningekuwa Malava. Sasa sisi wengine wetu kwa constituency zetu wabunge wetu hawakufi. I wish ningekuwa Malava nipigie Seth Panyako kura kule hivyo. Alafu me I want to urge, I want to encourage you, wana bunge la wananchi, wakati uko na kura ya kupiga kwa constituency yako, wewe hauna maoneo ya kusema. Tunaenda kwanza kusema kule Malava, sisi tuangalie viongozi tutachagua kule kwetu pia na tuweze kusimama nao. Alafu kitu kingine kwa serikali ya Fardosa, kuna macartels, nao macartels mimi ningeomba watolewe before 2027. Asanteni sana.
Brother, 2 minutes.
Dakika 2 imepewa
Dakika moja sio.
Huyu mtu wako ako wapi mwenye anapita hapo na kelele mingi?
na tulia ndugu yangu. Na ningependa kusema namna hivi. Sisi bunge la mwananchi hapa Kakamega hatuna kiongozi mwenye sisi tunajua kwamba yeye huyu kiongozi anatufinance ama anatupea nini ama anatufanyia nini. Sisi wenyewe tu are financing ourselves, na sisi we are not going, me personally, I'm not going to allow any mediocre behavior in this bunge. Tulia bwana.
Huyu ndo.
Sisi hapa hatujakuja hapa kupea condolences ya Odinga kwa family. Because hata hapa Kakamega watu wamekufa hapa. Wewe umepea nani condolences hapa Kakamega?
Mimi nimepeana kwa msichana mheshimiwa peke yangu.
Umepea condolences hapa nani Kakamega?
Mimi nimepeana kwa mheshimiwa peke yangu hapa.
Watu wamekufa hapa Kakamega, we are not giving condolences hapa Kakamega.
Mimi nimepeana yako.
Nyinyi mnakuja hapa mnatuambia tupee condolences kule Kisumu. We are not going to tolerate that. Here in bwana tulia bwana. MC amekufa hapa nani, mheshimiwa nani?
Linda,
Mheshimiwa Linda.
Senator Aspiro.
Linda, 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 Linda.
MC Dan amekufa hapa nini pale Makunga.
Si mimi Makunga.
You are not giving condolences to watu wetu. You want us to give the condolences kwa watu wa Kisumu.
I'm mourning nominated MCA Linda, my
We are not going to allow that. We are not being supported with anybody. Please. Tukue bunge la mwananchi ambao tunasimama na misimamo yetu. Tafadhali. Jambo lingine, Malava kuna by election. Kisa East kuna by election. Kule nini kule kunaitwa nini wapi huko kule Kabuchai kuna election.
Mbeere North.
Why are you bunge la mwananchi based on Malava? Kule Kisa East hamna mtu kule Kisa East.
Yes.
Kule Kabuchai hakuna mtu.
Inject.
We should support each and every candidates hapa Kakamega County, sio kuegemea Malava constituency.
Yes.
And mimi I'm not going to allow that.
Thank you.
Tuunge mkono wanachama wote na nchi yote kwa ujumla.
Your time is up.
Kabuchai, Kisa East na Malava. I don't want to say kwamba Seth Panyako is going to win.
Relax.
Kule Seth Panyako tuko na Seth Panyako, tuko na Ndakwa.
Thank you, Mheshimiwa Raka.
Ngoja bwana.
Your time is up.
Tulia kidogo.
Your time is up.
Tulia kidogo ndugu yangu niseme.
Your time is up.
Tuko kule na Ndakwa, tuko na Seth Panyako. Tuwache wananchi wa Kabarasi wenyewe watachagua kiongozi wao.
Yes.
We cannot come here and say tuchague Ndakwa, tuchague Seth Panyako.
Thank you.
Sisi tutoke Malava.
Thank you.
Sisi PK atakufa Mumias sisi bwana. And we are not going to choose the leader of Malava constituency. Thank you.
Thank you. Your time is up.
Kwanza mimi ni mkaaji wa Shinyalu.
Sema DCP si.
Mimi ni mwananchi kutoka Shinyalu. Na kitu ya kwanza mbunge wa Shinyalu Ikana ameenda kule Malava kwenda kutanganya watu Malava wapikie serikali kura, ili hali sisi tuko kwa serikali na hatuna lenye tunasaidika kutokana na serikali.
Sema DCP si. Sema DCP si.
So nimekuwa na machungu sana hapo nikisikia mambo ati tupikie serikali kura. So sisi watu wa Shinyalu, President amekuja kule Shinyalu, amezindua njia mara mbili, na ile njia kutoka nini kwenda nini bado hajaunda hiyo njia. So tuko na machungu sisi watu wa serikali, na ili hali tuko kwa serikali, na Ikana anaenda kutanganya watu wa Malava watupikie serikali kura, na sisi tuko kwa serikali, hatuna lenye tunasaidika na serikali.
And we are suffering.
So wananchi wa Malava, kama mnanisikia siku ya leo, tupikie upinzani kura, na president atakapoona sisi tumepikia upinzani kura, ndipo ataanza kutufanyia maendeleo. Sababu Mudavadi na Wetangula hawasaidii nini, hawasaidii president, hawaambii president, wao wameenda kwa
Wewe utakuwa president wa Kenya.
Order.
tumbo zao wenyewe. So tupikie nini upinzani kura, ndio sasa president aone wale viongozi wako mbele hawana lenye wanatusaidia sisi. Hiyo.
Your time is up.
Orio papa.
Thank you. Oh, no, no.
Nani zaino?
I'm the speaker here.
Nani?
Wanabunge power.
Power.
Wanabunge power.
Power.
So nimesikia hapa Mheshimiwa Rato akisema ati
Order, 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 members, order.
Sawa, order bro.
Fine 5,000.
sawa, speaker hapo amesikia.
Mimi ndo ya kwanza.
So Mheshimiwa Rato ulikuwa unaongelea hapa, sisi tunaongelea juu, tunaongelea kwa Malava, juu Malava is our neighbor. Malava is kuwa na by election alafu tukate kuongelea.
Unatoka Busia ba.
Na kisa.
Kisa hizi not our neighbor.
Kisa hisi jirani.
Wewe unatoka Busia.
You are not the one speaking, my friend.
Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Honor members, you are not the one speaking. Order, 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 order.
Sawa.
You are not the one speaking. Peana mbunge azungumze, akimaliza wewe ndio kupea nafasi yako.
Mbunge. Kweli.
Nimesema fine 5,000. Continue.
Sawa, kitu nataka tu ni kushawishi watu wa Malava, tafadhali msitumie tumbo kupiga kura. Mtumie akili kupiga kura. Mkiona hata government imesimamisha mtu ni mzuri, nyinyi mpigie kura. Na mkiona opposition imetoa mtu ni mbaya, msimpigie kura. Lakini sisi pia tuko tu hapa ni one time. So kitu napenda tu kuongelea hapa, watu wa Malava, sisi tunaangalia sana, tunataka kujua Faruk amemaliza huko almost 3 months ameishi huko, amefanya nini? Natembeya pia ako huko, ako anafanya huko nini? So tunataka kumesha hiyo nguvu Tujue kweli Awaluya Kingpin George Natembeya atatusaidia ama hatatusaidia.
Thank you. Your time is up.
Namalizia tu speaker, dakika 2 jeje niko na sababu hapa na saa.
0 minutes.
So kitu ingine,
0 minutes.
Kitu ingine watu wa Malava, tafadhali Gen Z naomba nyinyi ndio mnabeba watu wa kupiga kura sana, mostly boda boda.
Ambia kwa mwanamume kama nataka kuongea kuja hapa.
Kiongozi bwana.
Order.
Kiongozi una akili.
Order.
Ukuje hapa, acha kusumbua bunge.
Hauna akili.
Bunge bwana.
Continue.
Stop talking there, come and talk here.
Kwa Malava before the day of election, najua pesa zitatoka huko mingi sana. So I hope hao watu wenye wanaleta pesa kwa gawa wakina Kindiki, mtu anakupea 500, anakupea 200.
Speak here bwana.
Wait, keep quiet.
No. It's not right.
So umesema uko na agenda, come and talk.
It's not right.
Order. Order. Order.
Hey.
So kitu ingine watu wa Malava, mimi
Wacha kusumbua watu hapa bwana.
Acha namalizia nikisema hivi, watu wa Malava, nimeona hapo Kindiki anawapea 500, 250 kila mtu kila mtu. Juu ya nini? Juu anataka umpigie mtu wao kura. Na watu wa Malava zimjiulize hizo pesa zinatoka wapi? Mbona Kindiki azilete pesa apeleke kwa hospitali ununulie madawa? Mbona Kindiki azilete pesa wapitishie lami?
Thank you.
Mbona Kindiki azilete hiyo pesa wachimbie borehole mtumie maji?
Thank you. Your time is up.
Si tule
Sawa.
Your time is up.
Tena anaenda. Wewe mzee bana.
Speaker.
Kutusoma kiongozi cha bangi.
Bunge la Mwananchi hoe.
Hoe.
Okay, so ningependa kusema something small. Kama bunge la mwananchi tumekuja hapa kwa ground. I think kitu cha kwanza kama sisi wanabunge yenye inafaa tukue tunafanya ni kueducate wananchi hapa chini. Kenye tunafanya, tuna endorse people without kuambia mwananchi kwa nini tuna endorse huyu mtu. Inafaa tukuwe tunawaambia before ucast your vote yako, inafaa ukuwe unaangalia kitu moja, mbili, tatu ndo unapiga kura yako. Lakini kama tunakuja tunasema tu pigia mtu fulani kura, pia sisi tunakosea kama bunge la mwananchi. Kwa hiyo tunaweza kuwa tumekosea kwa sasa, lakini kuendelea kwenda mbele pia sisi kama bunge wa mwananchi inafaa tukuwe tunatembea tukiangalia matatizo ambayo yako kwenye kaunti yetu, tukiangazia, kwa sababu sisi sahii ni sauti ambayo serikali inaweza ona tunachokiongelelea na maybe wanaweza kuja kutusaidia kwa sababu tumekuwa sauti ya kaunti yetu. Kwa hiyo tusikuwe tu tuko hapa tunapiga siasa ambayo haitatusaidia mwishoni. Tuangalieni ni matatizo gani ambayo yanatusumbua katika kaunti yetu, tuyaangazie ili yaweze kushughulikiwa. Asanteni.
Si hadi mna clap bano. Hey.
Bunge la wananchi oye.
Oye.
Nimesikia sana mkiongelea tu huko maeneo ya Malava.
Loud, loud.
But sasa mimi nataka niongelee nyumbani huko. Huko maeneo ya Kasipul. Huko pia kuna by election.
India.
Yeah. Na sasa nataka kusema hivi, huko Kasipul sisi kama watu wa Kasipul tushaamua na tuko na uamuzi wetu. Na huko uamuzi wetu ni ODM. Baba alikuwa akasema akatuacha tukiwa ndani ya broad base. Na hapo ndio bado tuko. Sasa huko kama sisi kama watu Kasipul tumeamua kura zetu zote ni kwa Gen Z. Honorable Boyd Were.
Thank you.
Huyo ndio mheshimiwa
Thank you.
wa huko Kasipul kwa sasa hivi.
Thank you.
The people of Kasipul
The people of Kasipul have decided.
Have Thank you.
I've already decided.
Aroko will win very early.
Thank you. Your time, sir.
Hey. Salamu nimesalamia mpaka nimechoka. Hata sasa salamia tena. Pressure itaisha. Mimi nitaambia watu wa Malava asante, walitukaribisha vizuri. Hakuna mtu alituletea fujo, wakaongea, wakatoa maoni, lakini wenyewe wachagua mtu ambaye wanajua ni mchapa kazi. Mkichukua tu gunia mweke pale mwanze kulia tena ati oh, kura zilienda wapi? Mbona tulipiga hivi? Mtajilaumu. Na mkumbuke hii uongozi inakuja kwa fujo. Mtapigana mapanga huko, mtauana, damu itamwagika. Hiyo ni shauri yenu. Nyinyi mkipigania huko Shauri yenu imeisha hivyo.
Thank you very much.
Sera ya sera ni.
Speaker, 2 minutes.
Thank you very much. Members, hey,
Speaker,
I know I am the speaker of this Bunge la Mwananchi, but I have my own views. I want to speak for some few minutes before I bring here
let me speak first before you speak. 0 second. 0 second, bwana speaker.
our President la Mwananchi.
Let me speak before you speak.
My name is Barasa Sakwa. I am the son of this land, voter in this country. I want to talk to my people in Kenya at large. I hear young men and women talking about Ndakwa, talking about Seth, talking about whatever. But my view, young men, we have a problem of employment. What is disturbing our mind is employment. This December we have graduates who are now not, they are no more students. We have now jobless who graduated some weeks ago and they are still graduating from universities. That today we call them jobless. Last month they were students, but today they are jobless. I want to talk to people, voters of this country. If you want change, you cannot talk about change when you continue electing the same, same people. We will never have change in this country if we continue electing the same men and women since 1963. When you elect them, they nominate their girlfriend, they nominate their families, and you left. They left us. I want to tell you, young men who are graduate and continue graduating from universities from this country, if you want change, stop talking about Ruto. Stop talking about Mudavadi. Stop talking about Gachagua. Start talking about yourself. Talk about yourself. You cannot change this country when you continue electing the same, same people. After electing them, they nominate their aunties, they nominate their girlfriends, they nominate their boyfriends. My good people, talk about yourself. Since 1963, ODM, they celebrate 20 years. Western at large, we support ODM. We support ODM 100%. Every year, ODM received 20 billion political funds. I want you to tell me, from 12 billion every year, Kakamega, how many billion we received from ODM? How many billions? How many? We cannot change our life talking about the same, same people. If you want to change this country, elect new members, young men and women, those who have capacity to think, capacity to work, capacity to remember where they come from. Don't support them. Don't support them. If you want change, if you want to receive employment, I want to tell you and remember, I want you to remember one thing. When it comes time to vote, they will tell you that it is your political right. But when it comes time for employment, they will tell you, give us experience. Experience. Where will you have experience without working in same company? When will you have experience? I want to tell you, my good people, My young men and women, stop thinking about them. Think about yourself. Think about our brothers. Think about our sisters. We have buried our young men and women through Mandamano when supporting ODM. We have widowers. And you are telling me about ODM. You are telling me about them. We have buried Western. We have buried more than 3,000 people when supporting ODM. Through Mandamano, our young women dies, our fathers dies, our sisters dies. When they elected, they nominated their girlfriend and aunties. Members, if you want to change this country, don't talk about those people.
Thank you, Bwana Speaker.
Don't talk about those people. I'm very sad.
Thank you, sir.
I am mourning a lot of people. Here, Kakamega alone, I am mourning 4,000 people who died through Mandamano. I am very sad.
Thank you, Bwana Speaker.
But I want to tell you, if ODM want us to continue supporting them, they will give us Kakamega alone. We want 4 billion from that 12 billion so that we can compensate our young brothers. We can build hospital in this county. We are so sad. Thank you very much. I take this opportunity to welcome the president of this Bunge la Mwananchi Western Edition chapter. Thank you, sir. Welcome.
Okay, asante Bwana Spika. Mwana Spika ameomboleza, ni kama wale wanasiasa wakongwe wamemnyanyasa na wamenyanyasa Wakenya. Bwana Spika, mimi nataka kuchukua fursa hii kuzungumzia the Presidential State of Address ambayo imefanyika juzi tarehe 20. Bwana Spika, tumeona Ruto amekuja hapa Western. Mimi nazungumzia watu wa Western kwa sababu mimi ni president wa Bunge la Mwananchi Western Edition. Ruto amekuja hapa akidanganya watu wa Luhya kuwa anataka kuwaweka kwa serikali, wakina Oparanya wakisema wao wako kwa serikali, lakini kitu cha maana ambacho alileta hapa ni shilingi 5,000 kupeana na watu kama handouts wakiwa State Lodge. Lakini Bwana Spika, wakati Ruto amesimama kutangaza highways 21 ambazo anapanga kujenga, hakuna hata moja ambayo inapita Western, Bwana Spika. Hakuna highway hata moja kwa zile highway 21 ambazo Ruto anapanga kujenga Kenya mzima. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kakamega, watu wa Western, watu wa Vihiga na watu wa Bungoma hadi kule Trans Nzoia, tutangoja kudanganywa mpaka lini na serikali ya William Samoei Ruto? Mimi hapa Bwana Spika, nilisimama hapa mwezi wa 9 nikaambia Ruto kuwa hii jela ambayo iko hapa katikati ya town haifai kuwa hapa town. Atutolee hii jela apeleke kule Shikusa ambapo kuna jela nyingine hapa mahali ikuwe for development. Lakini Bwana Spika, kile ambacho Ruto amefanya ni kwenda Kisii juzi tarehe 23 kuambia Wakisii kuwa anawatolea jela katikati ya town awajengee nyumba 10,000. Kwani sisi Mluhya tulikosa nini hii nchi? What exactly did we do to William Samoei Ruto, the people of Kakamega, the people of Mulembe, that he cannot listen to our grievances? Mimi kuraise issue ya prison kutolewa hapa hivi, Ruto anaenda anatoa hiyo prison kule Kisii badala ya kutoa hapa Kakamega. Bwana Spika, mimi naambia watu wetu wa Mulembe, 2027 ikifika, wale watu ambao wachache ambao wanadanganya watu kuwa walio wako kwa government, sisi tutafute njia mbadala tu support George Natembeya. Na nyinyi mmeona vile serikali imepiga vita George Natembeya. Ameponea juzi kupigwa risasi na speaker ambaye ni national speaker anaitwa nani? Moses Wetangula. Kule Kabuchai tumeona Wetangula ameua, amepiga mashosho wa miaka 80. Shosho wa huyu anaitwa nani? Kalasinga, Majimbo Kalasinga. Amechukua bodyguard wa Kalasinga, amevunja mkono, amevunja mguu. Sisi hatutaki uongozi wa goonism.
Watu wa Kakamega, watu wa Western, kila siku sisi tunawaomba tutafute kiongozi ambaye ataunganisha watu wote, wala sio kiongozi ambaye anataka kututenganisha kama Waluhya. Bwana Spika, mimi nasema hivi, maneno ambayo yametendeka kule Malava sisi wote tumeona. Watu wawili wamepoteza maisha yao. Serikali inatumia polisi kutawanya wafuasi wa opposition. Kama wameleta mpaka relief food kutoka kule Turkana, chakula ya watu maskini wanaletea Waluhya. Mimi sijawahi ona siku hata moja kama Mluhya amekufa njaa. Mluhya hajawahi kufa njaa. Mluhya hajawahi kuwa na hii inaitwa dry spell. Hizo ni vitu mbili ambazo ziko in plenty supply here in the Luhya land. Food and sex. Mluhya has never suffered from those ones. Mbona mchukue chakula ya maskini huko Kakuma ya wakimbizi mlete hapa Malava kudanganya nayo watu eti ndio wapigie kura? Bwana Spika, mimi nasema kuwa serikali ya William Ruto imeingia baridi na imejua kuwa 2027 sisi kama Waluhya tunaenda kukuwa na presidential candidate. Hatutangoja Moses Wetangula ambaye anataka kukuwa deputy 2027 alafu na Mudavadi ambaye anataka kukuwa president 2037. Sisi tunataka yule mtu ambaye yuko tayari kukuwa president 2027. Nitachukua nafasi hii nikaribishe mwenzangu Prime Minister, tafadhali kama una jambo, kwa sababu mimi nina mambo mengi tena niendelee, yaani nipunge hewa kidogo.
Because of time, muda unao umeenda kidogo, niko na jambo moja. Na niko na jambo kwa Mheshimiwa Fernandes Barasa. Mheshimiwa Fernandes Barasa, kama kazi imekushinda, ni afadhali tuambie ukweli kwamba kazi imekushinda, utoke kwa ofisi uende nyumbani. Hii Kakamega mkiangalia hapa, hata cameraman ukiweza kumulika hapa, mulika uchafu kuna uchafu hapa kila mahali ni uchafu Kakamega County. Kuna sewages huko zinavuja mafi. Mheshimiwa Fernandes Barasa, sewage zinavuja mafi kwa barabara hapa ni mafi tupu. What are you doing Mheshimiwa Barasa bwana? Alafu wewe umeenda kule Malava, you want to endorse a candidate in Malava. Mheshimiwa Barasa, hapa Mlilo Candidate tuko na uchafu, ndio hii inaonekana kila mahali ni uchafu. Kule Kefingo ni mafi inapita kila mahali. Hapa hivi ni mafi inapita kila mahali Mheshimiwa Barasa. And you have that audacity ya kwenda kule Malava kusimamisha mbunge kule Malava. Mheshimiwa Barasa, shame on you. Na mimi naongea kama sijakuogopa, wewe uko hapa hapa jirani yangu hapa, niko hapa hivi. Shame on you. Na ulaaniwe kabisa. Because hatukuja kuwa wewe kuletea pindu pindu hapa Kakamega. Mheshimiwa Barasa ametuletea pindu pindu saizi kule hospitali kila mtu anaugua kipindupindu kwa sababu mafi inapita kila mahali. Kumbafu kabisa. Kitu kingine, I want to call upon Mheshimiwa Cleophas Malala na Mheshimiwa PK Salasya. Mheshimiwa Cleophas Malala, Mheshimiwa PK Salasya, nyinyi ni watu wawili ambao sisi watu wa Kakamega tunaangalia macho sisi kwa nyinyi. Mshikane mkono, mkuje hapa Kakamega, mtuambie mnataka nini, tuwaunge mkono watu wa Kakamega. Mheshimiwa Cleophas Malala na PK Salasya. Asanteni.
Thank you.
Asante sana Bwana Prime Minister. Mimi nataka kuongezea jambo kwa maneno ambayo Prime Minister amesema. Bwana Spika, kule Nyamira kuna governor anaitwa Amos Nyaribori. Amekuwa impeached leo.
Ni senator.
Na mimi nasema hivi, Mheshimiwa Fernandes Barasa, you are the next in line. If at all the MCAs cannot impeach you, then sisi wananchi, bunge la wananchi, we are going to impeach you.
Haiwezekani. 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 You are not an MCA.
Tutakuimpeach.
Bwana Barasa, wewe na Savula, you are not leading this county.
Hakuna.
I want to tell you openly that you are not in control of this county.
Hakuna.
Yesterday, your deputy governor, Bwana Savula, was crying in the office. Kuwa national government is launching projects in your county and you've not been invited. The reason being, when Ruto was here, kila mahali alikuwa anaenda alikuwa anaambiwa Barasa one term. President akikuja akiwa Ikolomani, kila mtu alikuwa one term. Wakaenda huko Shinyalu wakasema ni one term.
Butere
Ruto anakuja hapa anataka kulaunch project ya maji, haja kuinvolve.
MP kutoka Nairobi ndiye amekuja kusimamia project ya maji, na tunajua vizuri kuwa mambo ya maji is a devolved function na ni county government inafaa kuwa inatumia. Kwa hivyo Barasa, before you are impeached, we are asking you to pack your things and go because you are not in control of this county. How can the national government come up with projects in your county and you are not even invited? Unaanza kulia ukisema you are not invited. It means you are not in control. Kakamega County does not have a governor. Tulifikiria Cleo utakuja kutusaidia, but you, Cleo, we are not seeing you. Sisi kama kuna mtu ambaye anaweza akasimama kuwa governor katika bunge hili, sisi tunamkaribisha kuja asimame governor 2027. Hata kama ni mimi Mungu atanichagua, mimi nitakuja nisimame governor 2027 kwa sababu hatuna governor na hatuna mtu mbadala.
Thank you. Asante sana. Asante sana Rais wa Bunge la Mwananchi. Na mimi nataka kusema kwamba Bwana Deputy Governor, wakati rais anakuja hapa, yeye amelewa kule Elezi, amelala kwa lodging, anashindwa kutoka. Uta invite aje mtu ambaye amelewa ako na slay queen kwa lodging? Sisi tunajua ya kwamba wakati mambo inakuwa mbaya, Barasa anabeba wa MCAs to Mombasa lodging, kule wanafanya mambo yao. Nataka nisungumze kidogo kuhusu gavana wa Busia. Watu wanalia Busia sana kwamba wewe ulijenga nyumba 400 za wakaaji na asionekani mahali zilipo. Sisi kama Western Edition Bunge la Mwananchi, we are demanding utuonyeshe hizo nyumba 400 ambazo umejenga, na sipewe wananchi ambao walitoka kwa makazi yao kwa sababu ya mafuriko. Hauwezi ukatumia pesa ya mwananchi kutumia kwa lodgings na kufanya maendeleo. Na hii tabia ya MCAs wa Kisumu, MCAs wa Vihiga kununua plots hapa Kakamega, tutafanya uchunguzi tujue kwa nini hamnunui plots Kisumu. Kwa nini mnakuja Kakamega kununua plots wakati plots ziko Kisumu? MCAs wa Vihiga wamejenga hapa Elwesero, tuko na MCAs karibu 5 wamejenga hapa Elwesero. Mbona msijenge Vihiga? Why? Mnaiba pesa za Vihiga, mnakuja kujenga hapa Kakamega kwa sababu watu wa Kakamega wajui. Mimi nawajua. Nawajua. I am a political analyst. I know you. We are going to allow you kuiba pesa ya watu wa Vihiga, mnakuja kununua plots Kakamega. Alafu MCA Barasa, wewe umeandika Wajaluo kutoka Siaya, naye Wajaluo wametoka huko Siaya wameandikwa hapo Kakamega. Hiyo mchezo tunajua, tunajua watoto wa Orengo wanafanya kazi hapa, wewe watoto wako wanafanya kazi Siaya. We know that, tunajua, sio kwamba hatujui, tunajua hiyo mchezo bwana.
Bwana utatuangusha. Hey.
Hii mchezo mnatufanyia kubadilisha wafanyikazi. We don't want that stupidity. That is very stupid things that we do not mind.
Mr. Speaker, I wish you give me chance.
Hatutakubali hiyo mchezo.
Give me a chance.
Tuko na watoto wetu hapo wamesoma. Mnatuletea kina Achieng na Omondi, kumbe ni watoto wa James Orengo. We don't want that nonsense. Hatutaki hiyo mchezo. Hatutaki. Na mimi kama kijana, kiongozi wa vijana Kakamega, I will not allow. I will not allow. I will not allow. Thank you, welcome.
Wanabunge oye!
Oi.
Wanabunge oye!
Oi.
It is a very heated discussion and I like it. Now, I am talking to the current government of Kakamega County. I am talking to our able governor Fernandes Barasa. Hawa vijana ambao wako nyuma yangu wanauliza maswali na maswali zinafaa zijibiwe. And accordingly, I know our able governor does his best to do what he's supposed to do.
Disabled.
But the people who are working under him, watu watoto, wanalipwa every 10th of every month. So, is it for Barasa to come and clean this town? We should blame and ask and account to the executive of Fernandes Barasa.
Tuulize maswali, tuulize maswali ambaye we are educated people, we are learned people.
Hakuna executive. Hakuna executive.
Now, bunge la wananchi, bunge la wananchi, orata, orata.
This is what we are talking about in Muliro Gardens. We are not executive.
Tuongee kama watu ambao tumesoma. Tuongee kama watu ambao tunaelewa protocol na system. We cannot tell the able governor of this county to come and clean this place. He has already dedicated the role of cleaning of this CBD to someone. Let us draw an account to the right people. And I am talking to the executive of our able Fernandes Barasa. Kindly, hatutaki aibu. Na sitaki aibu who I want to defend because I'm learned, professional, intellectual, intelligent. I know what is going on. So, the governor of this county, our able Fernandes Barasa, ameandika watu kufanya kazi. There is public, there is service delivery. People who are working under the service delivery docket, kindly do not ashame me. Do not ashame me and the people who are fighting for Italanyi. Because I am so sure mtu ambaye amededicatiwa docket ya kufanya usafi kwa CBD, docket ya kufanya usafi kwa CBD amelipwa na amelipwa watu wake. Do not blame the governor. Do not stoop so low to tell the governor to come and okote uchafu.
No.
What the hell?
Thank you very much.
Excuse me.
Thank you.
Let us blame the system. Let us blame who are working with the government. Don't blame our governor Fernandes Barasa.
Thank you. Thank you.
Asante.
And listen, listen, let me talk, bwana.
I want to bring
Let me talk. Let me talk.
Allow an intellectual to talk.
If uko na shida na hospitali, we have waziri wa health, public health, whatever health.
Nani alimwandika?
Talk to that person.
Nani alimwandika?
Kama uko na shida ya infrastructure, kama uko na shida ya trade, go and talk to the people of that docket. Because our able governor has done and funded those dockets to do service delivery. And I'm talking to these people, the executive who are working under our able Fernandes Barasa.
Thank you.
Hatutaki aibu.
Thank you.
Hatutaki aibu na tunataka you be accountable to the people of Kakamega County.
Thank you. Order. Order.
We are bunge la wananchi, bunge la wananchi.
Order.
Listen, let me talk.
Order.
Let me talk.
Order.
Let me talk, bwana.
Unaongea kizungu kama Lumumba.
Sikia.
Congratulations.
People who have been dedicated to do work as executive under our able Governor Fernandes Barasa. Kindly, do not shame our able governor. Fanyeni kazi kwa sababu sisi Rehema Rashid as a representative of this government tunapigwa vita. Tutajibu aje wananchi? Wananchi wako hapa. These are my brothers.
Yes.
What are we supposed to jibu them?
Yes.
If you cannot deliver what you're supposed to do.
Answer them.
If you cannot be accountable to them.
Oh.
Mnaibisha our able governor. Kindly be accountable. Thank you, Mr. Speaker.
Thank you, sir. Thank you, madam.
Lazima ambiwe ukweli.
Okay, hold on, 1 minute.
Lazima ambiwe ukweli.
Oh, okay.
Endelea likunia bwana.
Okay. Okay, honorable members.
2 minutes.
Okay, honorable members, order.
Endelea likunia.
I have only 20 minutes to close the meeting for today. Only 20 minutes.
Acha Prime Minister aongee.
I say only 20 minutes.
Okay.
Mimi nitaongea 10, Prime Minister 10.
Honorable Rehema, thank you very much.
Na jambo la tu.
Haya.
Honorable Rehema, we are not in Tanzania.
Twende nyinyi.
You don't say what we answer, we give them. You say we don't have what to answer them. We are not, we are in Kenya. So you know Kenya, we have learned men and women. Okay, welcome.
Sisi watu wa Kakamega, we want to ask Mheshimiwa Barasa, hii uchafu tuko nayo hii kwa mikono ni uchafu tuko nayo hapa Muliro Gardens na uchafu Kakamega County.
Kwa mikono hii.
Pale sewage zimejaa. Hii ni uchafu. Hii magunia zinatoka wapi? Na hizi magunia zinabeba nini usiku? Magunia nani anaipa kamera? Hizi magunia zinabeba nini usiku Mheshimiwa Barasa? Hizi magunia unaona hizi magunia ziko hapa. Hii uchafu itakataka hivi Kakamega Mheshimiwa Barasa, wewe umeajiri wafanyikazi nili. Kuna wafanyikazi wanalipa hapa mishahara Kakamega County na zinaenda kwa mfuko yako.
Bwana, acha
Wafanyikazi wa Kakamega wanapewa nafasi ya kufanya kazi ya kuokota uchafu, kumbe waokoti uchafu. Pesa zinaenda kwa mfuko yako Mheshimiwa Barasa, kwenda kula na ule Rosemary wako, ule nani wa mwalimu wa MUST anaitwa Janet.
Janet.
Rosemary wako wa Janet hapa Musti. Wenda kula naye pesa ya kuokota uchafu unatuachia sisi bunge la mwananchi. Mheshimiwa Barasa, please. Baraza Fardosa. Kanda Bongoman. Mtu mfupi. Pack your things and go home in Harambee.
Still he is your governor.
Thank you, thank you.
Till 2030.
Ongea, ongea.
Okay, asanteni sana. Mimi nachukua fursa hii kuambia Fardosa. Kwanza Fardosa ni one term. Alafu ende upate kale msieka kwetu Malai Songo Makunga Ward ni one term.
Walunya.
Anaenda kukotesha anaenda kulease shamba kwa mzee Matulumayo na ana pesa ya kutengeneza barabara. Mimi nauliza Walunya, shangazi yako akikufa maeneo yetu utapitia wapi na gari? Alafu kitu ingine, kuna unapata wale Masai wa Kajiado wanakuja kutuambia hapa sisi tu support ODM. Kwa wao wamepewa Amboseli. We are not benefiting from Kakamega Forest. Unapata watu wa Kisumu wanatuambia ODM, fuck fuck ODM. Sisi ni watu wa huku, sisi support ODM. ODM ni findu vyenyewe. Mimi nasimama pamoja. Sisi kama wanabunge tunasema kwanza Fardosa ni one term. Kitu anajua ni kwenda hapo Mwiji na kuchukua goons kuja kupiga vijana wetu akina Wahu, kupiga ule mwalimu wa Lubinu, akapiga Tito wa St Peters. Hiyo tunasaidiana kweli?
Hapana.
Alafu hata Jesse anapewa wanaraia wachezee mpira. Ni vitu amepewa na ule jamaa wa Canada. Mbona hizi toa pesa kwa serikali ya Kakamega County? Pesa inaenda wapi?
Wewe unataka kuvaa jezi ama unataka
Mimi nimalizie kwa Mheshimiwa Toto. Toto amekuwa mzuri akiwa DJ na ngoma zake. Amepata kiti, sasa amejifanya sasa yeye ni kutembea na wale Madam Lorin wa Mus. Alafu kitu kingine ya mwisho nikimalizia, we as comrades wa Masinde Muliro are not benefit. Hakuna street light, tunakatwa usiku. Ukifika kule mwisho kuna sewage zinanuka kule chini.
Penye Oparanya alikuwa ameweka alitoa akauza.
Watusaidie. Asanteni sana.
Asante. Asante sana mbunge. Mimi hii vitu ambayo nimebeba kwa mkono Bwana Spika sio chakula. Hii ni uchafu. Na Kakamega County town mzima ni chafu.
Oparanya ndiye kiwa safi.
Oparanya aliacha hii town ikiwa safi, Muliro Gardens ikiwa safi. Lakini Barasa watu wanalia, kila mtu anakulia.
Ikiwa na mataa ziko wapi?
Ekere wafanyikazi wa kusafisha huko hawajalipwa, wanalia. Hapa hivi tunaona takataka kila mahali, hawajalipwa.
Kazi ilikuwa hapa.
Slaughterhouse kule Mumias wamekatiwa stima, wamekatiwa maji na wamelipa bili zote kwa sababu kaunti haijalipa pale. Juzi tumeona hapa hivi ma artists wanalia huko Muliro Gardens. Ilikuwa Muliro Gardens ama ni wapi?
Ni mrokati hakuna mataa hapa.
Ndio maana nimesema tutasort.
Huko Bukhungu, Bukhungu Stadium. Artists wa Kakamega wanalia. Juzi wa vijana wa agribusiness wamekuwa kwa ofisi yako wakilia. Barasa kila mtu anakulia. Watoto wa Musa wanasema wako kwa giza, wanarepiwa, wanapigwa mamunju bila wao kujua.
Bila kuona.
Lakini wewe Barasa, hapa kwako chini nyuma ya ghorofa ya Toto hapa Shimkon, matrakta zote za kaunti zimepark pale,
Nasema itala.
Zimeharibika.
taa zote zinawakia pale, barabara zote unatengeneza hapo Pendo School, ukiingia wapi, yani hizo magorofa za brown brown hizo zote zako, watu wanasikia vizuri. Juzi umefunga barabara, umedirect sewage inaingia kwa watu wa Shahambi. Yani wewe watu wanalia sewage kutoka wapi wapi, unaweka inaitwaje hii pipe kubwa, watu wa Shahambi wapigangi kura wewe Fernandes Barasa. Mbona unatesa wafanyikazi, unatesa wakazi wa Kakamega?
Thank you.
Na mtu akijaribu kusema unatuma goons. Tuma hao goons wako Barnabas. Mimi ni president wa bunge la wananchi. Juzi nimehost mtoto wa party leader wako alikuja hapa, hakuja hata kwa ofisi yako. And you think that you are the chairman of the ODM. Chairman of the ODM and the son of Oburu Odinga can come and visit us at Bunge without even informing you. You are not in control of this county, as I said before, and before you know it, you'll be going home.
Thank you.
Nikisema Fardosa Barasa mnasema one term. Fardosa Barasa?
Two term! Two term!
Fardosa Barasa?
Two term!
Asante sana bwana.
Two term!
Thank you very much.
Hey bwana! Two term!
Fardosa one term.
Order. Order.
Hata bibi alimshinda.
Two term!
Order.
Two term!
Order.
Oh, juzi
Yeah?
Aje mahali kwa mahali malizie.
Yeah?
Kwa nini ampatii kijana time ya kuongea unapatia mtu mwingine?
Unataka kuongea? Mgani? Sasa yeye hajasema anataka kuongea.
Huyu kijana anafaa kuongea.
Mimi
Amesema
Hajasema anataka kuongea.
kwa majina naitwa Morris Ochieng. Sitaki kusikia mtu mwenye anasema one term hapa. Hapa ni two term.
two term, yes.
Baraza two term.
Two term.
Hiyo ndio party leader yetu.
Hey bwana.
Yaani nikisikia mtu anasema one term, nitafungua mkono hapa.
Ujue hata party leader wako,
Baraza ni two term.
Two term.
ujue party leader wako wewe.
Iko sawa?
Yes.
Ama tumedanganya hapa?
Hapana.
Nani yako na certificate ya nini sasa hapa Kakamega?
Baraza Fernandes Italanyi.
Na nani nasema one term?
Hawa watu hawa. Hii tu.
Watu wa Rwanda wambeba mkono.
Na watu watuta mwabebe mkono.
Wewe watu wawili peke yake.
Ah, yeah, mama.
Mbeba mbili. Mbeba mbili mbeba. Mimi nifanyia moyo.
Niko na watoto kwa magoti.
We, We media, watu wa media.
Ongea, endelea.
Nafikiri nimefunga hii chapter na Barasa two term.
Two term.
Ni sawa?
Yes.
Mtu ingine sitaki nipate mtu mwingine hapa.
Francis, ongea.
Thank you, Mr. Speaker. Mimi nataka kusema wale watu mnasema Barasa ni one term. Unataka Barasa akuje akulishe kwa nyumba yako?
Ndio hiyo.
Unajua Barasa ni anafanya kazi. Barasa anafanya kazi. Lakini Barasa futa hao machifu wako. Hao chifu wako ni wezi. Mbona unatuandikia Wajaluo? Sisi tunaumia.
Hao wanasema Wajaluo wanasema tuta ndio maandiko.
Hao Wajaluo wametutawala, wametutawala. Lakini wewe tuta mnafanya kazi. Asanteni.
Thank you very much.
Funga funga tuende.
Watu ambao wanasema Barasa two term.
Wajaluo.
Ukitaka kwenda kwa Barasa, oyo order. Ukitaka kufika kwa Barasa, usiseme naenda kwa Barasa.
Na Wajaluo wote ambao
Sema naenda mwisho wa lami. Ukitaka kufika kwa Barasa, unasema naenda mwisho wa lami.
Mwisho wa lami.
Barasa ametengeneza lami kutoka Harambee mpaka kwake na anakoma, yaani pesa budget ilishia kwa keti yake.
Mpaka kwake
Watu wa Kakamega, kama hujui kwa Barasa usiulize, panda gari shuka Harambee, panda pikipiki sema nashuka mwisho wa lami.
Asanteni bwana.
Thank you very much.
Sasa balinde.
Kwa leo tunafunga bunge hili, hata kama tuna mambo mengi, wale mna mambo mnisamehe kwa sababu ya masaa na my powers allow me to close. Thank you very much.